Tayari kupoteza maisha yangu na kila kitu ninachokimiliki kuhakikisha unafikia malengo yako ya muziki wako. Yeyote atakayeweka obstacle mbele ya Mbosso, yeyote ambaye kwenye muziki wa Mbosso ataweka obstacle. Unajua kuna kule mtu katoa EP yako unaenda kumwekea kigingi. Mtu katoa nyimbo yako unaenda kumwekea kigingi. Yeyote atakayeweka kigingi akimaliza miezi miwili, mimi sio Mwijaku. Yeyote atakayemwekea kigingi Mbosso.
Mwijaku, kwa nini unasema ametoka kwa maharamia? By the way, tunafahamu WCB wamemsogeza kwenye hatua fulani ambayo
Hapana, hapana, hawajamsogeza. Waandishi hawajamsogeza kote. Mbosso alienda uchafuni, alikuwa mkubwa tayari. Nani alikuwa mjui Mbosso? Acha kuwafanya watu wadogo bwana. Huyu mwandishi vipi? Roja, ni mmetumwa. Mbosso amekwenda uchafuni, Mbosso ni mkubwa. Kila mtu alikuwa anamjua katika ya Moto Band. Wewe ungeniambia hivi Mkubwa Fella ndo amemkuza Mbosso, ningekuelewa. Wale wamekuta yaani wewe dhahabu imelimwa, imechimbwa tayari, imeletwa Geita mjini pale. Wewe useme mimi nimeichimba Geita mjini pale sokoni, kwenye maduka inakaa kwenye AC. Inakuja hapa. Yaani wamekuta, wangeikuta ipo chini kama Mkubwa Fella alivyopambana nao. Pale ndio tungesema wamepambana. Wao wameenda kuchukua matunda ya Mbosso, wamenufaika. Acha bwana. Mbosso ni Mwambino wa sita. Yaani Mbosso ulete Mwambino sita. Nafuatilia historia ya uandishi wa nyimbo nyingi za Mwambino, alikuwa anamshirikisha Mbosso. Mbosso mmoja sasa na Mwambino sita. Mnanielewa? Na Mbosso nimemwambia mimi nitauza gorofa langu kufanya promo kama wengine wanavyofanya. Kwa sababu wengine wanamshinda Mbosso kwa promo. Yaani promo wanapewa watu TikTok, ma TikTokers wacheze na nini na nini. Nimemwambia Mbosso niko tayari kuweka rehani, kuweka tayari rehani gorofa langu kufanya promo za EP yake, hii EP yake inayotoka. Nyimbo yote atakayotoa Mbosso hata akijikuna sasa hivi, na mimi najikuna, challenge ya kujikuna wote tunafanya. Mbosso akilala wote tunafanya challenge ya kulala, na atakayefanya nampiga hela. Sasa nimemwambia Mbosso, kwanza unajua Mwambino apokee simu za Mbosso eh? Kaa ukijua mnafichwa tu. Apokee simu za Mbosso, apokei.
Mbona kamposti lakini
Hapokei kuposti ushahidi kuondoa tu ugani, lakini hapokei.
Mwijaku, samahani, hapa la mwisho, tumeona kuna clip inasambaa mitandaoni, kuna wa baadhi ya wananchi kule Kigoma wakisema kwamba hawamtaki Mwijaku.
Sasa ndo mimi kama Makamba tu. Watu wanafanya press kule jimbo la Bumbuli, hao mjaona. Mimi ukishakuwa mwanasiasa mkubwa lazima ujengee magenge. Ukiona haujajengewa magenge yale, wewe sio mkubwa. Wewe umeona January Makamba? Wazee wamekaa kabisa, wametumwa, wamepewa hela zao 50,000 50,000, wamekaa kama kule. Mimi ni fitna za watu.
Hizo ni fitna za watu au zamani?
Mimi ni mwanasiasa. Unashindwa kujua tena.
Na umejipangaje sasa kuhakikisha kwamba
Watu she, nasubiri utaratibu wa chama ndio mtamjua DC Mwijaku kwa nini niliitwa DC.
Mwijaku, hili la mwisho tumeweza kuona umetoa comment yako sana na safari ya Diamond kwenda London na kuweza kusema kwamba anatembelea upepo wa Jux. Labda kwa engo gani, kwa vigezo gani ile kauli?
Angeenda peke yake. Kwa nini kambeba Jux? Jux alikuwa hana plan ya ile show. Kamlipa na hela, kaona upepo huu nitapotea. Jux ana upepo Nigeria. Unajua London umejaa Nigeria, unajua hicho? Unajua? Kwa taarifa yako, show zozote za nje ya nchi wanaojaza uwanja ni wa Nigeria, na ndio maana wa Nigeria wenzetu wakiwa katika mataifa yao wana take over kina Wizkid, kwa sababu wanaojaa kwenye show wa Nigeria, wa Komoro, wa Morocco. Kwa hiyo Mwambino kaona mbali, kaona upepo huu. Jux tayari ana upepo wa Nigeria, ngoja nitambae nao. Katamba nao.